Yes, katika ile vita ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, vita ambayo ilikuwa ni kubwa kabisa kati ya Feisal Salum Feitoto na Aziz Ki katika kuwania mfungaji bora. Sasa kulikuwa na vita kubwa sana ambayo wachezaji wawili na mabao katika mechi tofauti tofauti. Sasa moja kati ya mechi ambayo ilikuwa imesubiriwa sana ni hii hapa ambayo Azam amekutana na Geita Gold, lakini pia mechi hii ambayo imekutanisha wamba hawa kutoka Kariakoo Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo Aziz Ki amepata hat-trick katika ufungaji mabao. Sasa anakuwa kinara na anamzidi Feisal ambaye katika mechi ambayo amecheza Azam na Geita ameweza kupata bao moja tu. Sasa bao ambalo linamkamilishia idadi ya mabao 19, lakini Aziz Ki yeye akifikia mabao 21, na hapo ndipo tunaona kwamba vita sasa mshindi amekuwa ni Aziz Ki. Vita kubwa sana ambayo watazamaji na wapenzi wa soka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa tumesubiri kwa hamu kabisa juu ya vita hiyo ya Feisal Feitoto na Aziz Ki kuhusiana na ufungaji bora. Na kiatu sasa rasmi kitadondokea kwa Aziz Ki, mwamba wa Agadubu, huyu mwamba kabisa ambaye kwa kinywa chake mwenyewe amekiri kwamba ataweza kuwepo katika msimu ujao na atafanya makubwa zaidi na itakuwa ni kama zawadi katika mashabiki wa Young Africans. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana na vinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii ni hiki hapa ambacho kimekuwa surprised kwa mashabiki na watazamaji wengi sana wa ambao wanaelezea tukio zima ambavyo lilivyokuwa kwa Aziz Ki kwamba ndo mchezaji aliyestahili kupata kiatu, na moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanavisubiri kwa hamu sana na kuviona kwamba Aziz Ki anaibuka kwa mfungaji bora. Sasa rasmi kwamba leo tu si kutoa hat-trick, lakini pia tumejua kwamba ndo atakuwa ni mfungaji bora tayari kumzidi Feitoto ambaye amefikia tu mabao 19. Lakini vita nyingine ilikuwa ni ya makipa kwa upande wa Young Africans. Diarra alikuwa akichuana kwa ukaribu kabisa na Ley Matampi, goalkeeper wa Coastal Union ambaye kwa mechi ya leo amefikia clean sheet ya 15 akimzidi Diarra mwenye clean sheet 14. Moja kati ya story nayo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana tuone ni hii hapa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa ni kwamba Ley Matampi yeye amemzidi mechi tatu ambazo amemzidi mechi za kucheza, lakini Diarra amefikia clean sheet 14, lakini kwamba ingekuwa ni kama Diarra angekuwa ameshacheza mechi zote, ina maana kwamba Ley Matampi angekuwa pia yuko chini, kwa sababu Diarra angekuwa ana clean sheet nyingi, lakini kulingana kwamba Diarra amecheza mechi chache, ndio maana clean sheet amemzidi Ley Matampi. Moja kati ya story ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu ni kuona kwamba mfungaji bora na nani atachukua kiatu cha dhahabu ni hii hapo. Lakini pia watu walikuwa wanazungumzia sana kwamba Aziz Ki ataondoka msimu huu na hata kuwepo katika kikosi cha Young Africans, lakini kwamba kwa yeye mwenyewe amesema kwamba mashabiki na wapenzi wa Young Africans wasubirie tu kwamba ni makubwa ambayo atakuja kuyafanya kama jinsi Pacome Zouzoua alivyo ahidi, naye aliahidi mashabiki wa soka na mashabiki wa Young Africans kwamba wajiandae msimu ujao atafanya makubwa. Yani aliyoyafanya msimu huu ni kama bado wanamdai, yani kwamba bado anadaiwa na mashabiki wa Young Africans kwamba hajafanya kitu, na kulingana kwamba alipata maumivu na injuries ambazo zilimweka nje kwa mechi kadhaa, lakini kwa msimu huu amesema atafanya makubwa na itakuwa ni zawadi pia kwa Young Africans. E bana, sehemu moja tu chimbo lako la kujipatia habari za uhakika kabisa za michezo ni hii hapa HNT Media. Sisi tunakupa habari za michezo ambazo ni za uhakika kabisa, kisha kwamba una subscribe na unajibonyezea alama ya kengele, una turn on notification Ili kuwa wa kwanza kujipatia habari za uhakika kabisa kutoka HNT Media, ambapo sisi tunakupa habari tetesi za usajili na habari tofauti tofauti za mastaa wako. Hakikisha kwamba una drop comment yako kwa wewe ambaye umeshakwisha kujiunga nasi, hakikisha una drop comment yako, lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza sasa unakuwa pamoja nasi HNT Media, hakikisha kwamba una subscribe katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau comment na kushare kwa watu wengine. Chimbo ni moja tu, HNT, haupaswi kuwa na stress. Hakikisha unakuwa pamoja nasi. Bye bye.